Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, wapenzi watazamaji na wanafunzi wenzangu ambao tayari muda huu tupo tayari hadhiri katika darsa. Ni kipindi kile ambacho unakuwa unakihitaji muda mwingi sana. Ni kipindi cha Yanabiu Almarifa, kisima cha maarifa, ambacho mwalimu na Dr. Sheikh Yusuf Diwani Alghazaliy yuko tayari kwa ajili ya kutupa maarifa makubwa kabisa katika taaluma za kuifahamu dini. Mimi na wewe jukumu letu ni kuwa makini, kukaa tayari kuweza kujifunza. Fungua kitabu chako kama unacho, hauna chukua kalamu, daftari, noti, mambo ya msingi mno. Leo tunaendelea na fani zile mbalimbali, na lazima kawaida yangu ni kukumbushe kwamba tunasoma fani za aina ngapi katika Yanabiu Almaarifa. Sheikh Yusuf Diwani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewekeza kwake katika ufahamu wa fani mbalimbali, kitu ambacho ni aghlabu kukipata kwa baadhi ya watu wengi zaidi, kwa sababu unaweza kumpata mtu ni mzuri sana wa nahau, lakini kwenye sarfa anakuwa kidogo anapungua kidogo. Unampata mtu ni mzuri sana kwenye sarfa, kwenye nahau anapungua kidogo. Unampata mtu ni mzuri sana katika balagha, lakini kwingine pia amepungua kidogo. Lakini cha ajabu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya mambo ya kipekee kabisa kwamba Sheikh Yusuf Diwani Allah amewekeza vyote kiasi kwamba akiwa anachambua fani miongoni mwa fani, unaweza ukasema hii ndio nzuri zaidi, hii ndio mzuri zaidi. Kila fani ambayo anafundisha unaweza ukahisi kwamba hii amekuwa ni zaidi kuliko nyingine. Hii ni hatua ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hii basi, hapa katika Yanabiul Maarifa tunasoma fani zifuatazo. Moja, tunasoma nahau alwadih, lakini pia katika namna yake ya uchambuzi nahau na vitabu mbalimbali ambavyo ina vitabu vingi. Sheikh anatufundisha vitabu mbalimbali, lakini ala kulli hali kwamba tunasoma fani ya nahau, tunasoma fani ya sarfa, tunasoma fani ya balagha, tunasoma fani ya mantiq, tunasoma fani ya usul fiqhi, tunasoma fani ya mustalahul hadith, tunasoma fani ya ulumul Qur'ani na fani mbalimbali. Miongoni mwa hizo akipenda mwenyewe shekhe anaweza kutuwekea hapa ya khawasul Qur'ani, kuweza kufahamu baadhi ya siri mbalimbali za Qur'ani na mengineyo. Lakini hii ni fursa ya kipekee kwa siku ya leo. Tupo katika fani hii, ni hii hapa ambayo unaweza kuona hapa katika ubao, tunasoma fani ya mustalahu alhadithi. Utaona hapa kuna kitu hapa kimeandikwa juu kabisa kinasema musnad, almusnad. Leo tutakwenda kuangalia almusnad ni nini. Unajua katika haya majina yako majina ambayo mwalimu alitufundisha, kuna ismu fa'ilu na kuna ismu maf'ul bi. Liko jina la mtendaji na liko jina la mwenye kutendewa. Tukisema musnadu, na tofauti mwalimu alituelekeza utofauti wa ismu fa'il lazima utaupata katika haraka. Ikiwa musnidu ni kitu kingine hapa, musnidu ni jambo lingine hapa. Tunapata ismu fa'il kwamba mwenye kuchegemeza, musnidu. Lakini musnadu atakuwa ni mwenye kuchegemezewa, yani ismu maf'ul. Lakini pia ikija katika mfumo mwingine tena ikawa misnadu ni kitu kingine, mwalimu anaweza akaeleza misnadu. Ikija tu kwenye misnadu maana yake ni kitu kingine hicho, ismul makani, shekhe anasema. Tayeb. Kwa hiyo ala kulli hali tupo katika elimu hii ya mustalahu alhadith. Wallahi, kaa vizuri, tulia, fungua ufahamu wako uweze kumsikiza mwamba mwalimu Sheikh Yusuf Diwani, karibu Sayyid, kwa ajili ya kuweza kutupa mambo. Kumbuka hii ni Ghazali, na yeye mwenyewe Sheikh akiwa anaizungumza huenda kabisa kukujuza kwamba maarifa haya, fani hizi amezitoa wapi. Asili ya fani hizi ni Kigoma Ujiji, Kabondo, katika chuo cha Ghazali Muslim School. Sheikh, karibu sana kwa ajili ya kutupa taaluma hii. Tunasoma mustalahu alhadith. Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, bila shaka tunakutana tena katika group letu hili la Yanabiul Maarifa, kwa maana kisima cha maarifa, ili kupeana mawili matatu, hasa na tukiendelea katika darsa zetu. Na leo ni mara nyingine tena tunaingia katika darsa la mustalah, kwa maana katika mustalahul hadith, na kitabu ambacho tunachosoma ni Taisiru Mustalah Alhadith Kilichoandikwa na Dr. Mahmud At-Tahan. Lakini afahamike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya taaluma na maarifa kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe na Sheikh Dabas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi na awalinde, awajalie kheri nyingi, kwa kuwa wao wametupa sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumepata kwa mashekh zetu hawa. Ikhwani, ndugu zangu, leo tunatazama tukiendelea katika darsa yetu ya mustalah. Katika darsa zilizopita tulitazama almatnu, matni, na leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunakwenda kutazama almusnadu. Hii musnadu ni nini? Tunaposema almusnadu ni ismu lmaf'ul min ghairi thulathi. Kuna ismu lmaf'ul min thulathi na ismu lmaf'ul min ghairi thulathi. Kwa watu wa fani ya sarfa wanasema hivyo. Sasa almusnadu ni kile kinachochegemezewa au yule anayechegemezewa jambo katika hali za namna hiyo. Sasa hii musnad tunakwenda kuitazama almusnadu lughatan, musnad kilugha, alafu tutakwenda kutazama almusnadu istilaha, musnad katika istilahi ya sheria ya ilmu hii ya mustalah. Je, wanasemaje wataalamu wa ilmu hii? Tunaposema almusnad lughatan, kilugha tunasema ismu maf'ulin, ni jina linaloonyesha ya yule anayefanyiwa au kile kinachofanyiwa, min asnada, kutoka katika kitendo asnada yusnidu, isnada, asnada yusnidu isnada, yani inakuwa katika hali za namna hiyo, kwa maana asnada shay'a ilaihi, ametegemeza kitu kwake, ametegemeza kitu kwake, bimaana ghazahu wa nasabahu ilaihi, kwa maana amekumbatia kile kitu na akakinasibishia kwake mwenyewe katika hali za namna hiyo. Ndio maana tunasema almusnad kilugha ni hali ya namna hiyo. Lakini kadhalika tukija ba, kwa maana almusnadu istilahan, kwa maana musnad kisheria katika wataalamu wa ilmu ya mustalah wanasema lahu thalathatu maanin. Hii istilah musnad ina maani tatu kwa mujibu wa wataalamu wa ilmu ya mustalah. Almusnadu yani katika sala kila istilahi, lahu thalathatu maanin, ya kwamba ina maana tatu. Maana ya kwanza, kullu kitabin jumia fihi marwiyat au marwiyatun kulli sahabiyin ala hiddatin, kitabu chochote kile ambacho kimekusanywa ndani yake, jumia fihi, imekusanywa ndani yake marwiyatu, wale wapokezi ambao wamepokea hadithi, kulli sahabi, tena ikiwa ni masahaba wote, ala hiddatin, au mmoja mmoja, katika hali za aina kadha, hiyo inaitwa almasnad, almusnad tunaita katika hali za namna hiyo. Musnad ni mahala pa kuchegemezea. Tunasema kullu kitabin ni kila kitabu ambacho jumia fihi marwiyat, wamekusanywa ndani yake wale wapokezi, mihimili ile, kulli sahabi, ya masahaba wote, ala hiddatin, hata kama ni mmoja mmoja, tunasema hii ni musnad, kwa maana ni mahali, yani ni sehemu ambayo inachegemezewa, yani ismul maf'ul katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kitabu cha hadithi ambapo hapo wale marawi na tunaita musnad katika hali za namna hiyo. Hii ni maana ya kwanza kwa mujibu wa watu wa istilahi katika kuifasiri almusnad istilahan, musnad kiistilahi katika hali za namna hiyo. Lakini maana ya pili tunasema alhadithu almarfu' almuttasilu sanadan, Ni hadithi ambayo almarfuu, maana yake iliyochukuliwa hadithi hiyo ikatoka kwa huyu ikaenda kwa yule ikaenda kwa yule ikaenda kwa yule, lakini ikawa ni sanadi inayoungana, haiachani hapa katikati, yani inaungana moja kwa moja mpaka kwa Bwana Mtume mwenyewe Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Hii tunaita almusnad. Kwa sababu gani? Almusnad kwa sababu gani? Imetegemezewa alhadithu almarfuu, ni hadithi yoyote inayokuwa marfuu, almuttasilu sanada, ambayo sanadi yake kwa maana muhimili wake umeungana, hauachani. Katika mazingira kama haya tunaita ni almusnad. Ndio maana zipo sehemu nyingi sana tunakuta vitabu vimeandikwa kwa jina la musnad kabisa, almusnadu albayhaqi, almusnadu kadha, tutakuta katika majina namna hiyo. Maana yake zinatazamwa hadith na yale yaliyokuwa mule biidhnillah. Lakini maana ya tatu, an yurada bihi as-sanad. Maana ya tatu sasa, ili neno almusnad inawezekana likatajwa musnad wa urida bihi almaana as-sanad, lakini ikakusudiwa maana ya ule sanadi yenyewe. Sanadi ni muhimili. Tunaposema almusnad ni ule anayetegemezewa, lakini ukisema as-sanad ni ule muhimili wenyewe katika hali za namna hiyo. Sasa inawezekana likaja neno musnad, lakini wa urida bihi as-sanad, maana inayokusudiwa ikawa ni sanadi yenyewe, kwa maana ile ule muhimili wenyewe. Fayakunu bihadha almaana masdara mimiyan. Kwa maana hii sasa almusnad hatuwezi tukaita ismu almaf'ul, tutasema almusnad ni masdar mimia, ni masdar mimi, masdar yenye asili ya mimu mwanzoni. Ikiwa ni masdar yenye asili ya mimu mwanzoni, tabia ya masdari ya namna hii ina tabia ya kuleta tafsiri nyingi sana tofauti tofauti katika hali za namna hiyo, ndio maana ikaja katika hali za namna hii. Sasa tunachokitazama ili tuweze kujua hadithi za Bwana Mtume Muhammadin, ni ipi hadithi iliyo sahihi, ni ipi hadithi yenye ugonjwa, ni ipi hadithi iliyo dhaifu, lazima tutazame kwanza almusnad, tuje as-sanadi na kuangalia katika hali za namna hiyo, na tutapokuwa tunaendelea katika darasa yetu ndipo tutafika katika uchambuzi uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kiistilahi tumeona ina maana tatu. Maana ya kwanza ni kila kitabu ambacho ndani yake wamekusanywa wale marawi wa hadithi miongoni mwa masahaba wakiwa wengi au mmoja mmoja, tumeona kwamba tunasema almusnad katika hali za namna hiyo. Maana ya pili tukasema alhadithu almarfu, ni hadithi yoyote ambayo ni marfu almuttasilu sanada, ambaye sanadi yake isnadi yake zimeungana hazijaachana. Hii tunaita musnad kwa mujibu wa watu wa mustalah. Lakini ya tatu tukasema an yurada bihi sanada, maksudio inawezekana ikaja almusnad, lakini lengo la almusnad ikawa lengo lake ni sanad, yani urida bihi as-sanad. Kwa nini? Kwa sababu hii inatoka kuwa ismul maf'ul na inakuja kuwa masdar mimia, yani masdar yenye asli ya mim katika hali ya namna hiyo. Hivyo twende sambamba biidhnillah katika kuyajua haya, ili akija mtu anakuletea hadithi ya Bwana Mtume, cha kwanza muulize musnadi yake ni nini, sanadi yake ipoje. Baada ya kueleza sanadi yake, sasa unakwenda katika kuikagua katika sanadi hii imekaa katika utaratibu gani. Hapa utabaini hadithi sahihi na utabaini hadithi dhaifu, utabaini hadithi yenye nguvu na utabaini hadithi yenye ugonjwa. Na hapo sasa ndipo mambo yatakwenda vizuri. Achaneni na tuachane na yale mambo ya qala ibnu fulan, qala ibnu fulan, qala ibnu fulan. Tuachane na habari hizi, kwa sababu mara kadhaa ibnu fulani anakuwa amesema maneno, ukiyaingiza katika mizani ya fani hizi unakuta maneno ya ibnu fulani yanakwenda tofauti, mizani ya fani hizi utakuta inakwenda tofauti. Kwa hiyo cha msingi ni kukaa katika fani hizi na kuachana na ibnu fulan, ibnu fulan, ibnu fulan. Inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usikose kufuatilia darsa zetu zinazoendelea kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mashallah, wallahi niseme kwamba tumestafidi sana, tumepata faida iliyokuwa kubwa mno kutoka kwake mwalimu Sheikh Yusuf Diwani. Umeona tunaelekezwa kwa somo letu hili, maana yake Tunapojiwa na mtu akazungumza hadithi, kuna watu wengi wanakimbilia kutia ngao katika maneno yao ili wafikishe kile ambacho wao wanakusudia. Wanakimbilia hii hadithun sahihun sarihun. Basi inatakiwa pia tuwe na taaluma hii ya Sheikh anatuelekeza hapa, ifike sehemu tumuulize yule mtu kwamba musnadi wa hiyo hadithi ni upi, na kama ni mbabaishaji, ukishaanza kuuliza tu hivyo bana, musnadi wa hii hadithi ukoje, umemaliza habari hapo hapo. Manake tena kama ni mada, kama ni munakasha, manake umekwenda kuufunga munakasha. Lakini kama ni mtu ambaye na yeye ni yumo katika taaluma hizi, atakwambia musnadi yake hii ipo kadha kadha kadha, utapata hichi kitu. Maana musnad ndio hiyo hasa kwenye sehemu hii ya namba 2 hapa wameeleza hadithun marfu'u muttasilu sanad. Kwa hiyo ataanza kuyunga ile sanad, atakwambia hii ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi, tutakwenda vyema. Hii ni kazi ya mwalimu Sheikh Yusuf Diwani, wallahi anatupa mambo makubwa sana. Masdari mimi tumeiona hapa, na masdari mimi umeona kabisa hii ni fani ya mustalahu, lakini imechokoza kwenye kule kwenye nahau, ikaenda pia hata kuangalia katika uchambuzi ufafanuzi wa sarfu.
Katika nahwu
Unajua Sheikh Diwan, tulia kusoma siku moja katika ile mipito ya inna Allaha la yukhlifu almi'ad.
Almiad.
Tukapita pale ikaja masdari mimi, mi'ad yenyewe ukiangalia ilivyokaa ni masdari mi'ad, naona. Kwa hiyo ala kulli hali kama kuna masdari mimi, walillahi alhamdu.
Mimi
Sheikh, barakallahu fik. Nikwambie tukutane katika mwendelezo wa fununi. Hapa mimi sina swali Sheikh, zaidi hapa na pongezi na kukuhimiza mpenzi msikilizaji na mwangaliaji na mhudhuriaji katika darasa hizi. Tusiwe watoro, tuwe makini sana. Tunatoroka sana na tunakosa kuwa makini, na hasa tupate mrejesho, tumuulize Sheikh maswali, grupu lisipoe, tuwe makini. Yani kuna maswali tumesoma sana, tunasoma masomo mengi sana, na kipimo cha shekhe kuelewa kama anaowafundisha wanaelewa ni maswali, na maswali mazuri yaendane na somo ambalo tunakuwa tumesoma. Shekhe anajua kwamba ya huyu mwanafunzi wangu mashallah, lakini tunakuwa kimya mno. Tuulize maswali katika grupu, tujenge hoja na imani tutafahamu zaidi mazuri. Alhamdu, tukutane tena katika somo lijalo. Shekhe, baada hii itakuwa nini?
ulumul Quran.
Ulumul Quran. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.